Stayed with us. Over to security matters now, and Busia County Police Commander Halima Abdi has cautioned members of the public to be wary of con men posing as senior police officers who are soliciting for money, promising to issue them with firearms licenses and guns. Halima said several cases have been reported to the police, with the target victims being members of county assembly and the business community. She appealed to members of public to volunteer information that may lead to the arrest of the suspects.
Tumepata ripoti kadhaa ya kwamba kuna watu watapeli ambaye wanawapigia simu, wanawaarifu na kwamba wanaweza kuwapatia silaha, na hiyo silaha wanawapatia kwa fee ambaye ni 10,000, na wanatangaza ya kwamba wanasema hao watapeli hao kwamba ni ya maafisa wa polisi, na wanasema hao, mmoja wao alitamka kusema yeye ni mkuu wa idara wa polisi kama county commander, na mwingine akasema yeye ndio mkuu wa upelelezi ya county commander. Na kwa hivyo nachukua fursa hii kuwatahadharisha kamili kwamba hakuna wakati wowote ile sheria inaweza kuruhusu mtu kuwa na silaha bila kufuatia sheria ile inatakikana, kwamba you have to apply, unataka na kwa nini unaitaka, na inapita kwa sehemu ofisi kadhaa hata mpaka ifike kwetu headquarters ndio uitwe pale. Pia unaitwa ambaye ule mtu ambaye anahitaji hiyo silaha, unapatiwa uchunguzi fulani, ndipo unaweza kupatiwa silaha. Hatupeani hivi hivi, na natoa hii taarifa kwamba kila mtu yule atapata hiyo simu alete hiyo ujumbe. Tayari tumehakikisha na tumethibitisha wawili ni watu ya kutoka Kamiti Prison